Septemba 2, lakini tayari hamasa zimekuwa hadharani. Nipo na ticha hapa GB 64. Bana ticha, upo vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga.
Septemba 2 leo hii tunaizungumzia, tunaelekea Septemba 10, siku ya sherehe ya wanasimba, anaizungumzia Simba Day. Mambo yameanza mapema ticha. Kwanza unazungumziaje tamasha hili?
Tamasha litakuwa la tofauti sana. Tamasha litakuwa tofauti na kila mwaka huwa mara nyingi huwa sisi tunabadilika badilika kama kinyonga. Na kila tunapozidi kubadilika tunazidi kufanya maboresho, kitu chetu kinazidi kuwa bora. Na hii sio siku 8 hizi zilizobaki. Wewe inawezekana kwa umeona tumeanzia hapa. Sisi hatukuanzia hapa. Tuna siku 4 nyuma ndio tulipoanzia. Tumeanzia Mafinga Iringa.
Of course.
Si umeelewa eh? Mpaka Iringa mjini kote tushavuruga vuruga, Buyuni kote tumeshavuruga vuruga na mapokeo yalikuwa si ya kawaida. Kwa hiyo inaonyesha kabisa msimu huu Simba tuko tofauti, kila kitu chetu ni bora na ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa.
Utofauti haswa kwenye tamasha hili unauona wapi GB 64? Tukilinganisha na misimu ambayo imepita. Hii unaiona taswira gani hii tamasha la Septemba 10?
Kwani mtoto wa miaka 4 ukiangalia nani child development yake inafanana na akiwa na mwaka mmoja.
Ni tofauti.
Kwa hiyo kila child development unapochukua ya mtoto, kila anavyozidi kukua na kunakuwa na mabadiliko mental and physical.
Of course.
Kwa hiyo hata Simba Day iliyoanza 2008 ukiichukua kila unavyozidi kuja Simba Day graph yake huwa inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka juzi tofauti na ya mwaka jana, na ya mwaka jana itakuwa tofauti na ya mwaka huu kutokana na mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya klabu. Kwa sababu Simba Day inaanza, Simba inasomeka timu ya 104. Si umeelewa, 2008.
Of course.
Lakini Simba Day ya sasa hivi ina maana Simba inasomeka nafasi ya 5. Kwa hiyo hata yale maandalizi yake na mambo yake basi yote yanaendana na ukubwa wa timu. Na ndio maana wewe mwenyewe umeona uzinduzi wa jezi wa Simba mwaka huu unafanana na mwaka jana, unafanana na mwaka juzi.
Tofauti. Tofauti.
Kwa hiyo ni tofauti. Kwa nini tofauti? Tumetoka kwenye kuzindua jezi bure mpaka tumekuja kwenye kuzindua jezi kwa $100.
Eh?
Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Tumetoka kuzindua jezi bure mpaka tumekuja kuzindua jezi kwa $100.
Of course.
Kuna watu wanazindua bure.
Kwani wewe ushawahi kusikia timu yoyote inazindua jezi hapa kuna kiingilio? Kwanza nani kazindua jezi? Wengine mimi naona wanauza jezi tu, hawazindui jezi. Uzinduzi ndo kama ule, una arrange, watu wanakuja, wanakaa sehemu nzuri, wanakunywa, wanakula, alafu ndo wanakuja wanaonyeshwa kitu chao. Lakini leo wewe unapowaita watu sehemu kama hii ya Karume, alafu tayari 45,000, 45,000, 45,000 pale umezindua jezi. Wewe ulikuwa unauza jezi. Kwa hiyo timu iliyozindua jezi mpaka sasa miongoni mwa timu 16 za ligi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Hao ndio wamezindua jezi. $100 kiingilio, alafu ukumbi ni Superdome Masaki.
JB, tukiwa tunaelekea kwenye Simba Day, lakini taarifa tayari asubuhi ya leo inasemekana jezi nyekundu imekata. Huu ndo uhalisia wakubwa wa Simba.
Sasa kama jezi ina uwezo wa kukuongezea damu, yani ukivaa ina uwezo wa kuongezea damu, ina uwezo wa kuregulate pressure, ina uwezo wa kuregulate climatic condition. Yani jezi ukivaa kwenye baridi inakupa joto, kwenye joto inakupa baridi. Umesoma geography?
Geography nimesoma.
Kuna udongo unaitwa loess deposit, unapatikana Gobi Desert China. Huu udongo ukijengea nyumba huwa una tabia, kipindi cha joto unakupa baridi, kipindi cha baridi unakupa joto. Ndio jezi ya Simba. Si umeelewa? Sasa wewe unafikiri jezi itakaa vipi? Kitu bora siku zote huwa kinajiuza, kitu bora hakitangazwi. Akihitaji promo, wewe umeona kuna promo yote inapigwa. Influencer wa Simba kaka, jezi yangu hii, jezi inauzwa, umeona? Hakuna. Watu wanatangaziwa tarehe ya uzinduzi tu. Swala la kununua watu wananunua wenyewe, watu wanavunja mpaka maduka. Kuna duka Mbeya limevunjwa la vioo.
Pressure kubwa.
Muuzaji analinga kuuza jezi, watu wakamwambia usitutanie, watu wakavamia, umeelewa bwana, tuuzie.
Kuvamia.
Hapo alipofika hawajaiba. Kwa sababu ukiiba ile unakamatwa, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa kuskani. Ukiiba unafanya nini? Unakamatwa, kwa sababu jezi zina serial number. Hata wewe ukiani hivi sasa hivi uchukue jezi ya Simba uianike, uchukue jezi ya Azam uianike, uchukue na jezi ya timu zingine zote uzianike, jezi za timu 16 uzianike, alafu ondoka usiku. Jezi ya kwanza kuibiwa ni jezi gani?
Kwa Simba inakuwa ya kwanza kuibiwa.
Utapata jibu kwamba jezi ya Simba ni bora kuliko jezi yoyote.
JB, katika timu ambayo ama mashabiki ambao mnahamu sana kuiona timu yenu basi ni mashabiki wa Simba. Timu yenu bado hamjaiona kwamba yale maingizo mapya ni timu ya aina gani. Hii inaenda kutupa tafsiri kwamba Simba ya msimu huu inakuwa ni Simba ya aina gani?
Unajua hizi ni propaganda tu zinazowekwa, si umeelewa eh? Kwamba kwa sababu kuna timu zimeshindwa kwenda pre-season according to the money. So because when you talk about the pre-season you must have the money. You're going to spend the money. So that's why they talk shit like that. Sawa kwamba Simba wameenda kule wanafanya starehe, wana matumizi mabaya ya pesa. No. Mchezaji akioga kwenye swimming pool sio anafanya starehe. Ile ni aina ya mazoezi. Wewe sasa hivi nikikuchukua nikikuzamisha kwenye maji dakika zako 3 tu.
You going to get suffocation.
Akili inachangamka.
Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo unapomwona mtu anapokoga kwenye maji, yani yule anakuwa bora kuliko mtu anayekimbia anayezunguka uwanja. Si umeelewa? Lakini hii yote inatokana na nini? Na maneno ya watu kutoka na Simba imeenda pre-season nje ya nchi. Kule kuna mambo muhimu mengi. Pre-season ina mambo mengi. Kwanza inafanya recreation ya mchezaji. Mungu amekuumba, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiumba tena upya. Si umeelewa eh? Unaweza ukawa na mental ability yako imeshuka, misongo ambazo inakuwa mingi, unaweza ukafanya vitu fulani ukafanya recreation ya kichwa chako ukarudi tena nini upya. Kwa hiyo mchezaji ili kumuondolea mambo yote aliyofanya katika msimu uliopita, aanze msimu mpya vizuri, lazima uende pre-season. Nowadays ndio maana unaona Liverpool wako Marekani, sijui nani wako Asia, sijui nani, kila mtu anaelekea kwake. Kwani Uingereza hakuna vifaa? Tuache ushamba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sio kwamba tumeimisi timu yetu, tumeimisi kuona wachezaji wetu. Tushazoea sisi kuishi maisha ya Simba Simba na Simba yetu. Lakini sio kwamba tumeimisi Simba tu kwa sababu wewe umeshindwa tu kuniuliza kwamba mechi zenu hazionyeshwi. Ndio ulikuwa unaelekea huko.
Wewe umeiona mechi yako kwani?
Umeelewa?
Mechi ya tarehe 10 ndio tuta
Ehe. Sasa unapofanya maandalizi ya kitu chochote inakuwa ni siri. Huwezi ukaingia leba kama wewe sio mwanaleba. Siri ya leba anayejua mwanaleba. Kule ni jandoni, watu kuna vitu wanafundishwa, kuna mbinu wanafundishwa, kuna maelekezo wanapewa. Huwezi ukaweka hadharani kwa sababu tayari tunajiandaa kupambana na maadui.
GB 64, mnadhani ya kwamba Gor Mahia huenda kikawa kipimo sahihi kwa Simba Sports Club kuelekea kwenye Simba Day?
Ile ni sherehe, ile sio mechi ya vipimo. Si umeelewa eh? Ile ni mechi ya nini? Ile ni sherehe. Kwa hiyo wale ni watu ambao tumewalika kuja katika sherehe yetu. Alafu ni kipimo vile vile kwa sababu Gor Mahia wanatoka ligi ya Kenya. Umeelewa bwana? Ni timu ambayo vile vile inaweza ikacheza kwa ushindani na nini? Na Simba. Sasa wewe kama unakuwa na mashaka na Gor Mahia, vipi kuhusu nakumbuka kuna msimu Simba iliongoza kundi la pointi 13, nakumbuka mechi ambayo iliwapa Simba practice ya kwenda kupambana na AS Vita ugenini ilikuwa Simba na Prison. Do you remember that match? Umeelewa? Tulitoka nao 1-1, tena walitangulia kupata goli. Goli linakuja kusawazishwa sawa na Jose Luis Miquissone, assist inatoka kwa Bernard Morrison. Si umeelewa? Unakumbuka hiyo? Hii ni GB 64, haipotezi memory. Lakini ile mechi kutokana na utafu wa game, Mzamiru alipigwa mguu wa roho ile na Jumani Alfasili kama unakumbuka, alitolewa akapelekwa Muhimbili. Na Alfasili alipigwa umeme. Lakini ile mechi kutokana na ile game ilikuwa tough. Siku 5 mbele Simba anaenda kukutana na AS Vita. Game plan ile ile ndio iliyopelekea Simba kwenda kushinda. Na kukumbusha nyingine, Simba na Mashujaa. Kachukua Simba na Mashujaa, alafu nenda kachukue yani game analysis ya Simba na Mashujaa Kigoma. The way ilivyochezwa scenario yake. Nenda kaangalie mechi ya Simba na SS Faction hapa Taifa. Goli la Mashujaa na Simba lilipatikana dakika 94 sekunde 36. Goli la Simba na SS Faction lilipatikana dakika 94 sekunde 30, tofauti ya sekunde 6. Yaani kwamba unaona jinsi gani Simba wanapocheza kwenye ligi kwa uhalisia ndio inaopelekea kwenda kufanya reflection back ya mechi zinazohusika katika mashindano ya kimataifa.
Lakini GB, wewe ndo mara ya kwanza ulishawahi kuzungumza na kusema hayo ya kwamba Young Africans wamekwenda kucheza dhidi ya Rayon Sport, mule hakuna timu. Unatokaje na timu ambazo ziko kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati? Swali langu, kwani Gor Mahia nayo pia si Afrika Mashariki na Kati?
Kipimo, hebu nisikilize. Kipimo sio mechi ya Simba Day. Si umeelewa? Unazungumza mechi za pre-season. Simba pre-season tumecheza na nani? Tumecheza na Wed Debla. Unajua Wed Debla ni timu ambayo mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 12. Wakati tunacheza nayo ilikuwa inashika nafasi ya 14. Mpaka sasa hivi wamecheza mechi 8. Wameshinda mechi 3, wamesuluhu mechi 3, wamefungwa mechi 2. Si umeelewa? Ligi namba 1 barani Afrika, Misri. Tumekuja tumecheza na nani hawa? Some ya Saudi Arabia inaitwa sijui nani, Hafifu sijui nani.
NPP ya Misri.
Wale wanatoka ligi ya Saudi Arabia. Umeelewa? Ligi daraja la pili Saudi Arabia. Tumetoka nao sare ya 1-1 1. Si umeelewa? Tumecheza tena na timu ya kwanza ya Misri inayocheza vile vile katika Super League ya Misri ambayo sasa hivi inashika nafasi ya 9. Tukawafunga 2-0. Unaona timu tumecheza na timu ambazo tayari ziko kwenye nini? Kwenye ubora. Ndio timu ambazo ziko ukanda unafu na mpira sasa hivi uko ukanda unafu. Si umeelewa? When we talk about the football of Africa, we must talk about what? Kanda ya kaskazini ndio kanda ya mpira. Ndio maana tumecheza kule. Tumecheza tena na timu ya Libya, Liberia. Tumetoka nao 1-1. Kwa hiyo hivi ndio vipimo sahihi. Sasa wewe mechi moja ya Simba Day ndio iwe reflection.
Sasa kama mechi ya Simba Day ndio reflection, ndicho kilichowaponza Azam. Simba aliwaleta APR, unakumbuka? Tulivyocheza nao walisemaje? Hashim Ibwe akasema APR Simba mbovu, APR sio kipimo kwa Simba. Akakutani Mungu Shasmani Shijuma akawakutanisha APR na Azam kwenye mashindano ya klabu bingwa. Do you remember it? Wale hafu nani alipita kati ya APR na Azam?
Pita APR.
Nazungumzia nyumbani ugenini.
Nazungumzia nyumbani ugeni. Nakuuliza nani alipita?
Pita APR, lakini GB 64 wanasema kipimo sahihi kitakuwa tarehe 16. Hapo ndo tunaipima ubora wa Simba ni ubora wa namna gani. Ni kweli kwamba kipimo chenu ni Yanga hivi sasa?
Unajua sisi hatuandai Simba, hatuiandai Simba iliyokuwa bora eti kwa sababu ya kupambana na nani, na Yanga. Sisi tushatoka kabisa katika result za dabi. Umeelewa? Ukitaka maendeleo ya timu, siku zote mimi nazungumza tusiangalie matokeo ya dabi. Dabi ina constructive margin na dabi ina destructive margin. Dabi inaweza ikamweka bwana vipi? Dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin. Nakupa mfano. Tunapozungumzia destructive margin, kwanza umeelewa? Na hauna wewe ndo wale wale wa upande wa pili huko shule hamna huko. Unapozungumzia destructive margin maana yake ni upande wa uharibifu. Dabi inaweza ikaharibu maisha yako. Leo dabi imemharibu Aishi Manula, aaminiki kila sehemu kwa sababu ya goli 5 zile. Dabi imemharibu Mkokotonombe Kigoma. Dabi imemharibu Shishimbi, dabi imemharibu Juma Abduli, dabi imemharibu Haji Mwinyi Ngwali, dabi imemharibu Dante pamoja na Kelvin Yondani, dabi imemharibu Batezi. Hiyo ni dabi. Dabi imetuondoshia nani? Enoki Inonga Baka. Umeelewa? Ndio maana nikasema dabi inaweza kuweka katika destructive margin. Lakini kuna wachezaji na viongozi wamewekwa kwenye constructive margin. Not only that player but also even our leader. Dabi ilimharibu Mchunga goli 5 2012, wanapigwa pale Yanga 5-0. Mchunga akufukuzwa timu. Si umeelewa? Lakini dabi hiyo hiyo inaweza ikamjenga mtu. Dabi imemjenga engineer. Dabi imewajenga kina Kichuya. Dabi imemjenga Mayele. Dabi imewajenga wachezaji wengi. Kwa dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin na destructive margin. Kwa hiyo kama unataka maendeleo ya klabu, ukitaka kufuatilia matokeo ya dabi utapotea, kwa sababu dabi ina nini? Dabi ina tradition na dabi vile vile na science ya mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo mechi ya dabi huwa mara nyingi na mambo mengi. Kwa hiyo sio kipimo sahihi tarehe 16 eti ya kuiangalia Simba iko vipi au Yanga iko vipi.
Nyinyi kama Simba hata mkipoteza ni hali ya kawaida ya mchezo, itakuwa mara 6 mfululizo.
Nimesha kwambia, kwani tumefika nafasi ya 5 kwa ajili ya kumfunga Yanga? Sisi tumefungwa mara 5 mfululizo.
Mm.
Real Madrid amefungwa mara ngapi na Barcelona?
Wanafungwa sana.
Kafungwa mara